Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu, naibu katibu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church linaloongozwa na Askofu Mkuu Josephat Mathias Gwajima. Kama mnafuatilia vizuri, tumekuwa na sintofahamu kuhusu ibada baada ya kuona barua mtandaoni inayosema kwamba kanisa limefungiwa. Kwa hiyo ni zaidi sasa ya wiki 6 tulifuata utaratibu wote, tukapeleka kesi Mahakama Kuu ya Dodoma ambayo itasomwa tena siku ya kesho Ijumaa tarehe 11 majira ya saa 3 pale Dodoma. Lakini pia tumepeleka kesi nyingine Mahakama Kuu Dar es Salaam ya kikatiba itakayoongozwa na majaji watatu, Jaji Mheshimiwa Mkeha, Mheshimiwa Jaji Kisanya na Mheshimiwa Jaji Maluma. Kesi hiyo itakuwa pia tarehe 11 siku ya kesho majira ya saa 8 mchana pale Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Hii inahusu washtaki 52 wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, wakimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na IGP. Ni kesi ya katiba. Kwa hiyo nipende kutaarifu tu umma wa wanaufufuo na Uzima kwamba mambo haya yanaenda kisheria, tunafuatilia kwenye mahakama hizo mbili, Dodoma pamoja na Dar es Salaam, na yote ni kesho. Nipende tu kutoa mwaliko mkubwa kwa ajili ya viongozi wa dini, wa Kristo na wanaufufuo kwa ujumla, tupate nafasi ya kuhudhuria kwenye kesi hizo mbili ya Dodoma ya saa 3 asubuhi kesho na ya Dar es Salaam ya saa 8 mchana kesho, ikiongozwa na wakili wetu Msomi Kibatala. Lakini nipende tu kusema kwamba mahakama naamini inatenda haki kwa sababu jambo hili liko wazi kisheria, liko wazi kwa namna ambavyo tumeangalia vipengele na vitu vingine ambavyo vinaweza kuipa haki jamii kubwa ya makanisa zaidi ya 2000 na waumini zaidi ya milioni 6 ambao sasa zaidi ya wiki 6 hawajapata huduma za kiroho, hawajapata huduma za kufunga ndoa, hawajapata huduma za mazishi, hawajapata huduma za mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo niombe tu ndugu zangu tuhudhurie kwa wingi kesho tarehe hiyo 11 Dar es Salaam pamoja na Dodoma.